Hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alazim ash-sha'ni shadidul arqani la ilaha illa Allahul halimul karim la ilaha illa Allah rabbal arshil azim. Subhanaka ya rabbi ma a'zama sha'nak wa na'adha sultanika. Takhassamtu billahi wa bi asma'illahi wa bi rusulillahi wa bi anbiya'illahi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, faya khurraf al-islam wa khurraf al-aqida. Amma ba'd, ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala tabaraka wa ta'ala, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Watukufu, nimeanza na aya katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u ma tatlu shayatini ala mulki Suleiman, wakayafata yale ambayo wanasema eti amekuja nayo Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman, Nabii Suleiman akukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna an-nasa as-sihr, wanawafundisha watu uchawi. Aya hii inatubainisha Mayahudi walikuwa wakisema Nabii Sulemani ni mtume wa majini na mtume wa uchawi, yani amekuja na uchawi, hawamkubali, na baadhi ya manaswara na watu wengine. Lakini Allah akaja akakanusha katika Qur'ani, anamwambia mtume kwamba Nabii Suleiman hakujia hayo, isipokuwa Nabii Sulemani alipewa tu uwezo, sawa, ulimna mantiqu tayr, tumepewa sisi na Mwenyezi Mungu uwezo wa kuzungumza na wanyama, wariha, na upepo, washaitani tajri biamrina, na mashetani walikuwa wakifanya kazi kupitia uwezo wa Nabii Sulemani, yani anaweza kuwaamrisha. Ina maana vile ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu, sawa, alimpa Nabii Sulemani. Na vile vile Nabii Sulemani aliomba dua hii akasema, Rabbi nipe mimi ufalme la yambaghi li ahadin, ufalme ule hutompa mtu mwingine wote, sawa, nipe ufalme katika. Aliomba ufalme kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akampa ufalme ule, na kweli akawa mfalme, na alikuwa ni mwenye mali, alikuwa na vitu vingi, lakini alipewa hicho cheo au alipewa huo uwezo wa kuzungumza na majini na kuzungumza na wadudu na kuzungumza na vitu vya aina mbalimbali na kuamrisha majini na upepo uende sehemu mbalimbali na majini kukaa nao na kujua majini hawa wa aina gani. Hiyo ni elimu ambayo alipewa Nabii Sulemani. Kwa hiyo watu wakasema, Nabii Sulemani elimu hizi ni za kichawi chawi, kama zinasababisha na uchawi uchawi. Kwa hiyo Nabii Muhammad ndo akaja akaweka wazi kwamba wama kafara Suleimani, Mungu anasema hajakufuru Suleimani, lakini walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani wenyewe ndio waliokufuru. Yuallimuna nasa sihri, wanawafundisha watu nini? Uchawi. Ukimuona mchawi duniani leo amebobea kuwakera watu, kuwafanyia watu dhulma, akawatesa, akaitesa familia yako, basi huyo amefundishwa na majini wa kichawi ili aweze kuingia katika huo uchawi. Alan, siku ya leo natakallama fihi kaifiyat ibtalu sihr. Leo tutakwenda kuzungumza yule mtu aliyerogwa, yule mtu aliyefanyiwa uchawi, yule mtu ambaye tayari katika maisha yake kuna uchawi ushamuingia mwilini, vitu vinamtembea kichwani, kuna sisimizi wapo, mkononi mwake kuna vitu vinatembea, tumboni kuna vitu vinatembea. Ameshangaika, amekwenda hospitali ya aina mbalimbali, amekwenda huku na huku kwenda kuubatilisha ule uchawi, lakini bado haujatoka. Hebu jiangalie jambo la kwanza. Je, njia uliyopita katika kuitoa hiyo sihri au huo uchawi ni njia ya aina gani?
Jambo la kwanza. Jambo la pili, mwalimu ambaye umetumia akupe msaada wa kuitoa hiyo sihiri, ikiwa yuko Afrika, ikiwa yuko Ulaya, ikiwa yuko Tanzania, ikiwa yuko Kenya, yuko Rwanda, yuko Burundi, je, anazo elimu hizi? Ana utaalamu wa kujua sihiri na namna gani inatolewa au sihiri ya aina gani? Na je, umetumia muda gani katika kujua kwamba ile sihiri imetoka au haijatoka? Maanake hapa lazima ujue hizi ni moja katika elimu za kujua elimu ya sihiri imetoka au haijatoka. Labda kidogo tu mtu ajue sihiri ni nini. Tunajua sihiri ni uchawi ambao labda mtu anaweza akafanyiwa katika njia mbalimbali, ukaja katika maisha yake ghairan tasammuku ila aljasadi min ghairi tasqitu alhaima, kwamba ukamsababishia mwili wake kutoka katika hali ya kawaida ukenda katika hali nyingine, kwamba alikuwa mzima akawa mgonjwa, kama alikuwa hadondoki akawa anadondoka, kama alikuwa labda analala basi akawa halali, kama alikuwa haoti akawa anaota mandoto mabaya. Zote ni zile ni elimu za uchawi. Kwa tutakwenda leo kaifiyat ibtalu sihr, vipi tunaweza kubatilisha uchawi ambao unao. Twende mimi na wewe njia sahihi. Sizungumzii njia za kishirikina ambazo wewe umepitia, sijui ukapelekwa hapa ukafanywa hichi ukafanywa hichi ukaambiwa haya uchawi umetoka. Hullu sihri, kutoa uchawi kwa kutumia uchawi ni sawa sawa na kuchukua uchawi na uchawi kwa ugonganisha ukaupa nguvu. Lakini hapa tunakwenda katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, jinsi gani ya ibtalu sihri, kuitoa uchawi. Tunajua sasa hivi unaniangalia na bado una uchawi ambao umekuingia. Ma'mumatun lahu amalun, kutoa sihiri au kutoa kitu kibaya mwilini mwako, ma'mumatun anil amali, hiyo ni moja katika kazi bwana. Hiyo ni kazi maalum na inahitaji mtu maalum, inahitaji mtu aliyekuwa anajua nini anafanya. Ma'mumin falhadha taqulu inna almaani annahu tamma amalu sihri lahu, lazima atimize wajibu wake au atimize lile jambo la yule mgonjwa au yule aliyekusudiwa na maradhi. Amalu lahu sihri, aweze kuitoa ile sihiri yote isibakie. Fahadha sihri, kwa sababu hii sihri au huu uchawi anauelezea shekhe, ndio anakupa njia za kutoa. Fahadha sihri, kwa huu uchawi, kad yuathara fihi, una athari kubwa katika mwili wako. Yani anakuambia kwamba uchawi wowote ambao umekuingia, yuathara fihi, una athari. Sasa kama hujafanya amal, kama hujafanya dawa au tiba sahihi ukaitoa ile sihiri, basi itabakia, na ikibakia inaweza kukaa katika miaka mingi, inaweza kukaa siku nyingi, inaweza kukutesa miaka mingi, ikakuharibia mambo mengi. Kad yakuna fi athari, inakuwa ni athari, walakin, lakini biidhnillah, anakwenda shekhe, lakini kwa uwezo wa Allah. Sikiliza vizuri, walakin biidhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna idhhaba tadhhaba lisair liyubtilu hadha sahir, akasema kwamba mtu anapokwenda kwa mganga akabatilisha uchawi, basi la yubtiluha, hauwezi ukatoka ule uchawi ukabatilika. Wallahu almusta'anu, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayeweza kuutoa ule uchawi katika dua na kuomba yeye. Dhahabat lisihrin haramun, kwenda kwa kutoa uchawi kwa mchawi ni haramu. Yaquluna, wanasema idhanun famadha tafalu wa fil batil famadha yaqmalu. Ukienda kwa mchawi atakwambia umefika hapa, umefika, basi usiwe na wasiwasi, mambo yako yatakuwa sawa. Au umempigia simu mchawi, umemuona kwenye mitandao, maana kwenye mitandao wachawi pia wamo, washirikina pia wamo. Ukamuona ukaona huyu ni mtu mzuri, anaweza kunitoa siri, akakwambia umefika, mimi ndo bingwa wa mabingwa wa mabingwa wa mabingwa, nitaweza nikakusaidia. Anasema shekhe, lazima uangalie hilo. Wallahu almusta'anu bisihr, Allah peke yake ndo ambaye anaweza kuondosha uchawi, awil amali, au hiyo amali ambayo imefanywa kwako. Unajua uchawi ni amalun, sawa, ni jumba kubwa katika maisha yako, limezungukwa na miba mingi, sawa, ambalo jumba hilo huwezi kutoka. Ukitoka hivi katika lile jumba Unaweza kupata madhara ya aina mbalimbali. Yani unasema vijana, hutoboi kwenye maisha yako kwa sababu ya uchawi. Kila ukilala we majoka, kila ukilala we mange unafukuzwa, ukifumba jicho we hulali usiku, mara unachukuliwa na watu usiku, unapelekwa kwenye ngoma, mara unatolewa nje, mara unapandisha, mara unahisi kuna kitu kimeganda kwenye koo hapa, kipandi juu hakiendi chini. Ukitumia dawa za kutoa sihiri, kinatembea katika mwili wako, mgongoni kinabana, kwenye mikono, kwenye kichwa, na ni amalun, ni jumba kubwa kabisa. Wa yantifaqa baina sa'ir wal jinni ala ihdathaini shay'un ma bil insani almurad as-sihr. Na ajue mtu kwamba uchawi unafanywa na vitu viwili. Aliyerogwa, aliyefanywa uchawi unatokana na vitu viwili, al-insanu lis-sihri wash-shayatini lis-sihri. Unatokana na binadamu aliyekuwa amekuwa mchawi, ni huyu anashirikiana na wachawi, lakini na majini wa kichawi. Kwa hiyo watu wawili hawa ndio wanatekeleza maamuzi ambayo wewe yamekupata katika maisha. Binadamu aliyemuasi Mwenyezi Mungu, hapa nakusudia mchawi, lakini wa pili ni yule jini ambaye jini yeye sasa anasimamia sasa ile kazi ifanyike ili wewe upate madhara ya aina mbalimbali. Sawa insan. Wa hadha kad yaj'ala shakhsu ghairi qadaratan ala muasharati zawjatin, na kuna wengine ambao wamepata madhara haya katika ndoa zao. Wa fi zawjatin, katika ndoa zao, aidha mwanamke aidha mwanamme. Mwanamme anaweza akafungwa asizae, mwanamke anaweza akafungwa asizae, na ikawa ugomvi katika ndoa ile, pengine kuna matatizo ya kichawi. Au ihdasan nadhifu lilmar'atin, au mwanamke anaweza akarogwa, au ihdasi almaradhi, akapewa maradhi muayyinan kasadai dami, akawa hatoki damu ya hedhi. Vile vile mwanamke anaweza akapigwa akawa hatoki damu ya hedhi, au yakhruju idha damin fahaima ghairi mradi, isisababishe nini kupata mtoto na mitihani mbalimbali. Wa kullu hadha yadabbihu ta'ta sahar, haya yote ni mambo ambayo yanafanywa, yanasimamiwa na wachawi. Wasaharatun, na hao wachawi yastahrimu jinniyan, wanatuma majini, au shaitani hadimu sihri, au wanatumia majini wa kichawi. Yusallitu ala jismi au shakhsun, wanamsalitisha jini yule katika mwili wake mtu maalum. Yusallitu ala shakhsun, wanamsalitisha jini yule kwako. Wewe unasema una jini wa kichawi, lakini jini wa kichawi yule ameletwa na watu, ameletwa na watu maalum. Jini yule amekutesa, anakutia maradhi, anakudondosha usiku hulali, ameletwa na watu maalum. Fayakuna fi jasadihi, ameingia katika mwili wako. Wayuhadisu lahu ma sabaq, na anafanya kazi maalum, ameletwa kwa kazi maalum. Wayakulu sahiru, na anasema mchawi, biamalin khatin amali, yani mchawi anajisifu, anasema kazi yangu inaenda vizuri. Utajiuliza we, kwa nini mimi niko Amerika huko kila siku watoto wangu wanapata uchawi, mimi mwenyewe mtihani, watoto wangu wanadhofu. Kwa nini mimi niko Spain huku, niko Arabuni, nimetoka labda Kenya, nimekwenda kufanya kazi Saudia, lakini kwa nini wananifuata huku, sina raha, mshahara nikipokea matatizo, mabosi wananichukia, naota mandoto mabaya, yani mitihani, mume wangu tangu nimesafiri matatizo matupu. Khatan amali, ye mchawi huwa anafurahia. Lakini je, utajitibu vipi katika hili? Tutakuja huko na waelezea tu kwanza. Yatawakkala biha aljinni, jini anasimamia haya mambo. Wayastahdimu min amali hadhihi alhatt alashiyai mukhtalifa, na anafanya yule jini amali tofauti ambazo amali zile zinakuwa zinakuletea shida katika mitihani mbalimbali. Watudfinu baadhi qira'atin wa katabihi, na baadhi ya wakati anaweza kuandika mambo matalasimu yakafukiwa katika njia mbalimbali katika matatizo ambayo yapo, subhanallah. Lakini kaifiyati ibtaliha, hebu twende kwa haraka haraka, vipi sasa mtu ataweza kujitibu kupitia dua mbalimbali, kupitia mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammadin salawatu wasalamuhu alayhi, na akaitosha akaiondoa ile sihri ambayo imekuja katika mwili wake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Marhalati isbabiha, na sababu tumezitaja baadhi tu ya sababu ambazo zimemsababishia huyu akaweza kupata tiba. Anakuja shehe katika tiba sasa, tunakwenda katika tiba ya hiyo ibtalu sihri ya, nitakuonesha tiba kidogo tu Lakini zaidi kuna namba yangu ya simu 0714 65 71 73 ili nikusaidie. Unaweza kufika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu tukakusaidia. Labda uchawi wako na miaka 10, labda uchawi wako na miaka 20, ibtaluha tunaweza kubatilisha katika njia gani nitakwambia. Lakini wewe ambaye uko mbali, uko katika nchi za mbali, lakini una uchawi na ushafanya lakini bado haujatoka, kwa kaifia ibtaliha, vipi tutakwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake ili mradi akuondoshee mitihani mbalimbali. Wayakulu Sheikh Ibn Baz, akasema Sheikh Ibn Baz, anafahamika katika ulimwengu mwanachuoni Ibn Baz. Ibn Baz amesema kwamba wa amma yatahafa bihi khatara sihri qila wuqu'ihi, kuna hatari ya mgonjwa wa sihri pale itakapompata atakapokuwa ameiacha. Fa ahamma dhalika wa anfa'ahu min taghsini wal adhkari ash-shar'iyyatu wad-da'wati wat-ta'udhu al-ma'thura. Kuna adhkari ambazo anaweza akawa anazisoma yule mgonjwa aliyeathirika na sihri ambazo zimetajwa katika vitabu mbalimbali. Kuna adhkari maalum. Adhkari hizo sitakuwa na muda kuzielezea zote hapa, lakini unaweza kuwa unasoma ya Allahu ya Hafidh, ya Muqitu, ya Hasibu, ya Maliku, ya Hannanu, ziko nyingi sawa. Inna Allaha sayubti. Kuna adhkari nyingi ambazo anaweza akazisoma kwanza huyu ambaye amepatwa na matatizo mbalimbali. Wa min dhalika qira'atu ayatul kursiyu khalfa kulla salati maktubatin ba'da al-adhkari al-mashru'ati ba'da salam, na kila baada ya swala akawa anasoma adhkari maalum, lakini vile vile akawa anasoma dua maalum ambazo dua zile za kubatilisha sihri zinapatikana katika vitabu mbalimbali, zinaitwa kama vile Baqatul Khatira, dua zile sawa, ibtalu sihri wal masaharatin, dua za kubatilisha uchawi. Ziko dua ambazo mimi vitabu ninavyo vingi vya kuweza kusoma katika, sitakuwa na muda wa kuvielezea, lakini Sheikh akasema Ibn Baz kwamba kila baada ya swala au yanasoma zile adhkari maalum, lakini vile vile na kusoma dua maalum baada ya kutoa salamu, yani bale assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale akawa anasoma adhkari maalum za kumuomba Mwenyezi Mungu ampe hifadhi katika njia mbalimbali. Wa min dhalika qira'atiha inda naumi, lakini vile vile anapolala usiku mtu ambaye amepatwa uchawi asome Ayatul Kursiyu, asome Ayatul Kursiyu, hiya a'dhamu ayati fil Qur'ani, hiyo ni aya kubwa sana katika Qur'ani. Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu, watu jamani, Ayatul Kursiyu inapatikana katika Suratul Baqara. Aya gani? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Anaweza kurudia wala yauduhu hifdhuhuma mara 27, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim, akarudia rudia mara 7. Ayatul Kursi inapatikana katika suratu Al-Baqara. Hii ni aya ambayo ukilala usiku wewe uliyerogwa uchawi, hasa kubatilisha uchawi, basi isome kila siku walau mara 7 mara 8, halafu na zile almuawidhataini, kul a'udhu birabbin nasi, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, halafu jipangusie na kupa tiba yako wewe mwenyewe. Halafu na kuna tiba ambayo unaweza labda ukatafuta msaada ukafanyiwa, kuna tiba nyingine mbalimbali. Hiyo ni Ayatul Kursi na kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nasi. Wa min kulli salatin maktubatin wa qira'iha thalathati marrat, na kila aya hizo utaisoma mara tatu, fi awali nahari baada salati alfajri. Lakini vile vile unaweza ukaamka wakati unataka kuswali swala ya alfajiri pale umeamka, labda umesikia adhana ya kwanza, umeamka unataka kuswali alfajiri, basi ukaisoma tena ile Ayatul Kursiyu kabla ya kuswali swala ya alfajiri, ukasoma vile vile katika kile kikao chako. Wa fi awali laili, na usiku sawa, Baada salati al-maghribi, baada ya swala ya magharibi, na kupangia utaratibu huo. Awali laili baada salati al-maghribi, ukiingia usiku baada ya swala ya magharibi. Wa min dhalika qira'at al-ayataini min surati al-Baqara fi awwal al-layli wa huma qawlihi ta'ala amana ar-rasula bima unzila ilayhi min rabbih. Yani kifika swala ya magharibi, baada ya kuswali magharibi pale, wallahi alazim, hii ndio nakupa tiba kubwa ambayo mchawi hakuangali. Baada ya kuswali magharibi tu, basi soma aya mbili katika suratul Baqara zile amana ar-rasula bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma kasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw a'tana rabbana wa la ta'mil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna wa'fir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Hizi ni ayataini katika suratul Baqara, utazisoma amana rasuli katika baada ya swala ya magharibi. Lakini namalizia, sitakuwa na muda kweli. Hii tiba ni kubwa, na watu tunasema kwamba wewe hujapata walimu ambao wana elimu hizi, umepata watu ambao wamevamia hizi fani, lazima ukae darasani. Sisi tumekaa darasani na wazee wetu wa nyuma, walimu wetu, sawa eh? Walikuwa ni mashehe wakubwa. Wazee wetu walikuwa ni watu ambao wana elimu hizi. Tangu tunadhaliwa tuko na wazee hawa, wamekaa na sisi kitako. Unatoka mzee wako yuko na yeye ana vitabu vyake, anakuweka darasani, anakusomesha elimu hizi. Na ndio maana sasa hivi kwetu Zanzibar baadhi ya vitabu vingi vimepotea, kwa sababu wengine vile vitabu walisema hivi vitabu tunakusomesheni, lakini wamevifukia kwa sababu wameona watu wakivigusa gusa hivi watapigana pigana watapigana pigana sana uchawi baadaye, watajaribu jaribu. Kwa hiyo wengine wamevifukia, wengine wamerithisha watu. Kwa hiyo ni elimu pana. Kwa hiyo hiyo namalizia kwamba na hiyo ni aya katika amana katika suratu Al-Baqara. Lakini vile vile sawa, waqad saha ani rasul, imesi kutokana na mtume qala, amesema man qaraa ayatul kursi fi lailatin, atakayesoma ayatul kursi katika usiku, lam nazala alayhi min Allahi hafidhan, basi hapo Mwenyezi Mungu atamteremshia ulinzi, wala yaqraba shaitani, wala shaitani hawezi kuja hapo hata yasbaha, mpaka asubuhi. Yani mtu mwenye kusoma ayatul kursi, basi Mungu anamteremshia ulinzi na hifadhi usiku, na hawa kazi zao ni usiku. Sitakuwa na muda kuelezea, ni tiba kubwa sana. Yani kuna sura, kuna aya, kuna madua na kuna vitabu amevitaja shekhe, viko vitabu vingi hapa vya kutoa ile siri. Kwa hiyo cha msingi, wewe una sihiri, nitafute kwa namba yangu ya simu 0714657173, lakini namba ya WhatsApp inapita kwa wale ambao wapo Uingereza, wapo Qatar, wako Dubai, wako Marekani, wao wanitafute kwa WhatsApp tuzungumze, tuweze kuibatilisha sihiri na familia ikabaki salama na wewe ukabaki salama. Tunapatikana wapi? Tanzania, Magogo Matatu, Vikindu, wilaya ya Mkuranga hiyo. Panda gari kama unatokea Kariakoo, Kawe, Buza, sijui unatokea Chamanzi, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie konda akushushe Magogo Matatu. Ukishuka Magogo Matatu kuna bodaboda, waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, nina shida na mitihani yangu, inshallah nataka nimuone. Watakuleta mpaka ofisini kwetu. Mungu awabariki ila kheri. Tusisahau kusubscribe channel yetu kwa sababu hizi aya hatujazimaliza na hii tiba hatujaimaliza. Lakini wewe ambaye unataka kusema mimi sijasoma na mimi niko mbali, nifanyie wewe shekhe hizo hizo jalla wa ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.